Lengo la kuwafundisha siku za mwisho
Impamvu cyangwa intumbero yo kubigisha mu gihe cy'iherezo
ni ya kwamba imani yako uijenge ikuwe strong sana katika Mungu.
ni ukugira ngo wubake ukwizera kwawe mu Mana.
Haleluya.
Amen.
Lengo la kukufundisha siku za mwisho, hatari yake,
Intego yo kwigisha igihe cy'iherezo,
hatari zake
ububi bwaho,
ni ya kwamba imani yako uijenge kwa Mungu.
ni ukugira ngo wubake ukwizera kwawe ku Mana.
Usipoteze muda unaangalia watu.
Ntutakaze umwanya witegereza abantu.
Usipoteze muda unaangalia vituko watu wanazokufanya,
Ntutakaze umwanya witaho ku bigena abantu baguturubika,
kwa sababu hivyo vimetabiriwa kwamba siku za mwisho ndio itakuwa kazi zake.
kuko byarahishuwe neza ko mu gihe cya nyuma bizoba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Basi acha tusome kitabu cha Mathayo 24 verse 12.
Reka dusome Matayo 24 ku murongo wa 12.
Usikie ishara ya kwanza ya siku ya mwisho ni nini inatokea.
Wumve ibimenyetso by'ibihe by'iherezo,
Ikimenya. Usikie ni yapi yanatokea.
wumve n'ibihe bizoba.
Kitabu ni Mathayo sura ya 24 mstari wa 12.
Igitabo ni Matayo
Sura ya 24.
24.
Aravuga ngo maze kuko ubugarariji buzogwira, urukundo rwa benshi ruzotimba.
Aha.
Imana idufashe.
Amen. Acha tusome katika Kiswahili. Biblia inasema mstari wa 12 na kwamba 24 mstari wa 12, na kwamba sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapungua.
Turasoma mu izina rya Yesu. Matayo 24 ku murongo wa 12.
Yes.
Bibiliya iravuga ngo maze kuko ubugarariji buzogwira, urukundo rwa benshi ruzotimba.
So unasikia kwamba nyakati za mwisho maovu yataongezeka.
Urumva ko mu gihe cya kiherezo ubugarariji buzogwira.
Na kwa sababu ya maovu kuwa mengi,
Impamvu y'ubugararizi bugwira,
na kwa sababu maovu yatakuwa yameongezeka kawa mengi,
kuko ubugarariji buzogwira bwabaye bwinshi,
sasa watu upendo wao utapunguka.
ngo urukundo rwa benshi ruzotituka.
Na upendo wa wengi ukishapungua, ni nini inapiga kelele? Lazima kila kitu kiwe sawa.
Ni ngombwa ibintu byose bibe ku rutonde.
Na kinachoonyesha ya kwamba siku za mwisho ni siku za hatari,
Icerekana ko igihe cy'iherezo ari igihe gikomeye,
upendo, yani maovu yataongezeka.
ububi buzogwira,
Na maovu kwa sababu ni yatakuwa ni mengi, sasa watu upendo utapungua.
kuko ububi buzoba ari bwinshi, urukundo ruzotituka.
Ndugu wapendwa, niwaulize, hivi kweli mnapoangalia mnaona watu tunapendana kama zamani?
Nshuti, mwiravye mubona dukundana nka kera?
Si unaona upendo umepungua?
Ntubona ko urukundo rwagabanutse?
Na unapochunguza si unaona ya kwamba maovu ni mengi sana?
Uravye ntubona ko ibibi ari byinshi?
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ni hatari ya kukuonyesha kwamba tuko siku za mwisho.
Rero ico ni ikintu kimenyetso kwereka ko turi mu bihe by'iherezo.
Na nikukwambia ujiandae ya kwamba anytime Yesu anaweza karudi.
Ni ukubwira witegure ko Yesu igihe cyose ashobora kuza.
Kuna vision ya 2030
Hariho imbono yo muri 2030
ambayo inapangwa na wale wanaotawala dunia hii.
itegura iriko irategurwa n'abantu baganza ino si.
Hii dunia hata sisi tunatembea mnaona kuna marais, kuna wale wanaotawala dunia hii.
Iyi si rero naho nubwo tuyigendamwo mubona hariho abakuru b'ibihugu, hariho abantu baganza ino si.
Naweza nikakuonyesha tu mfano kwa marais wawili.
Ndashobora kwereka gusa ikigereranyo ku bami babiri.
Kuna Trump pamoja na Netanyahu wa Israel.
Hariho Trump na Netanyahu wo muri Israel.
Hao watu wakiamua jambo lazima dunia itatii.
Abo bantu bahisemo ikintu, isi iraca bugufi.
Sasa kuna agenda ya Illuminati ambayo inapangwa ya 2030.
Hariho rero agenda ya Illuminati muri 2030.
Na agenda ya 2030 hatujui tunaelekea wapi.
Rero uwo mugambi wo muri 2030 ntituzi icerekezo cawo.
Unajua ya kwamba kuna slogan inaendelea inaitwa New World Order.
Hariho imvugo iriko iravuga ngo no ni urutonde rushasha rw'isi, New World Order.
New World Order ambao kutakuwa na one currency
Urutonde rushasha rw'isi. Hazoba hakora ifaranga rimwe,
na kutakuwa Na kitambulisho kimoja.
Hazoba ari indangamuntu imwe.
Sisi wote kwa saa hii dunia inaelekea kutafuta digital identity.
Twese hano ku isi bariko berekeza mu kurondera indangamuntu imwe
Digital.
canke igezweho.
Alafu na tunaelekea katika pesa ya digital money.
Tugeze rero mu mafaranga agezweho, amafaranga aguruka yo mu muyaga.
Hakuna nchi saa hii haina system ya kutumia pesa ya simu.
Nta gihugu na kimwe kidafite système yo gutuma amafaranga mu buryo bw'amatelefoni.
Dunia yote saa hii wote wanatumia pesa ya simu. Hakuna mahali ambapo hiyo system haijafika.
Ku isi nzima nta hantu badafise iyo système yo gutuma amafaranga mu muyaga.
Sasa tunaelekea katika ulimwengu wa cashless.
Tugeze rero mu gihe c'amafaranga azoba make, amakashi.
Cashless, cashless. Hakuna kutumia pesa hii cash hawatatumia.
Ni ukuvuga ngo ni igihe cyo kudakoresha amafaranga agaragara.
Saa hii hapa kwa sisi ambao tuko hapa Kenya,
Twe turi hano muri Kenya,
mimi ninafanya kazi, ni mara chache sana ninalipwa na cash na simu ya na pesa note.
Jewe ni kage ndiyo amafaranga mu maboko.
Kila mara mtu akitaka kunilipa ananilipa na simu.
Iyo umuntu agomba kumpemba andiha ni telefone.
Na hata na wewe ukiangalia saa hii tunaelekea katika dunia ya pesa ya simu.
Twerekeye mu isi biravye isi y'amatelefone, y'amafaranga y'amatelefone.
Sasa itafika wakati hii pesa ya noti itatolewa kabisa.
Hazogera igihe amafaranga y'inoti bayakuraho.
Hata ukikuwa na 1000 ukienda kununua kitu, ukiomba change wanakwambiaga hakuna change, sema kama uko na simu nitumie.
Ugiye gusaba échange babwira ati ugiye kugura ikintu ati nta échange dufite, ahubwo reka tugutumire ku telefone cyangwa untumire ku telefone.
Ukienda kununua kitu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio dunia ambayo tunaelekea kuishi.
Iyo niyo si twerekeyemwo.
Na sasa hiyo yote ni kitu inachotuonyesha ya kwamba kuna mpango, kuna mikakati inapangwa ya 2030.
Ico ni ikintu kiboneka neza ko ari integuro bariko barategura muri 2030.
Alafu nataka nikukumbushe ya kwamba hekalu la pili limebomolewa.
Nagenda kwereka kwibutse yuko ishengero rya canke ingoro ya kabiri yasenyuwe.
Hekalu ya pili ilibomolewa ambayo imejengwa na Zerubabel.
Iyo ingoro ya kabiri yubatswe na Zerubabeli yarasenyuwe.
Na hiyo ndio ilikuwa hekalu ya Waisraeli.
Kandi iryo niryo ryari itorero ry'Abisirayeli.
Na katika nyakati za mwisho Biblia inasema kwamba kwanza Waisraeli watasambaratika duniani kote.
Biravuga ko Abisirayeli bazosanzara mu isi yose.
Alafu ili Masia aweze kukuja lazima watarudi wote Yerusalemu.
Kugira ngo Mesiya ashobore kugaruka bazosubira bose i Yerusalemu.
Na wakisharudi sasa watataka kujenga hekalu.
Bamaze kugaruka bazogomba kubaka itorero.
Na wakishajenga hekalu, kilichotabiriwa na Daniel na Yesu akakirudia, amesema ya kwamba mkiona kiovu kinasimama mahali patakatifu, basi mjiandae mjue nitakuwa niko karibu kuja.
Bamaze kubaka ingoro, ibi byahishuriwe na Daniyeli yuko nimwabona ikizira gihagaze ahera mu rusengero mubyunze mumenye yuko ugaruka kwa Yesu kwegereje.
Sasa saa hii Waisraeli wako mbioni na kutafuta namna gani watajenga hekalu mpya tena.
Abisirayeli barimo birukanga baraba ingene bashobora kubaka ingoro nshasha.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Na hiyo hekalu tu ikishajengwa, hiyo ndio ishara ya mwisho tunasubiri. Ikishajengwa tu hivi, moja kwa moja Yesu anarudi.
Ico nico kimenyetso ca nyuma dusigaranye. Iyo ngoro niyubakwa rimwe na rimwe Yesu azoca agaruka.
Kwa sababu hiyo ndio dunia inasubiri hekalu hilo lijengwe ili mpinga Kristo asimame katikati yake.
Ico nico isi bategereje ko itorero ryubakwa kugira ngo uwanka Kristo canke se umugwanya Kristo ahagarare ahera hahera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaona katika kutembea na Mungu si vibaya tukumbushane ya kwamba Yesu yu karibu kurudi.
Ndabona neza ko atari bitwibukanye ko Yesu agiye kugaruka.
Na kwa sababu sisi wana wa Mungu tuliokoka, safari yetu tunaelekea mbinguni.
Twebwe abantu bakijijwe urugendo rwacu turiko twerekeza mu ijuru.
Ndiyo tunahitaji gari,
Turakeneye n'ivyo imodoka,
tunahitaji nyumba na tunahitaji maisha mazuri.
turakeneye inzu n'ubuzima bwiza.
Na nitakwambia ufanye kazi kwa bidii.
Kandi ndagutegekera gukora akazi n'ubushobozi bwawe bwose.
Hatujui Yesu anarudi lini.
Ntituzi igihe Yesu agiye kugarukira.
Sasa wewe usikae hapo unasema ati mimi sitafanya kazi, ati Yesu yu karibu kurudi.
Ntiwicare uvuge ngo sinkeneye gukora ngo Yesu ari mu kuza.
Tutafanya kazi mpaka siku Yesu atarudi.
Tuzokora akazi mpaka Yesu agarutse.
Na mulisikia Yesu alisema ya kwamba atarudi, wengi watakuwa wako mashambani na wengine wako kazini, wawili, mmoja ataenda na mwingine ataachwa.
Kandi mwarumvise ko Yesu yavuze yuko azogaruka bamwe bari ku kazi, bamwe bari ku mashamba, gutyo nyene.
Mmoja atapelekwa na mwingine ataachwa.
Umwe azojanwa uwundi agasigare.
Sasa tutafanya kazi mpaka siku Yesu atakuja.
Tuzokora akazi mpaka Yesu agaruke.
Na unafanya kazi kwa bidii, kwa sababu usipofanya kazi maisha itakupiga.
Ukora akazi n'umwete, kuko udakoze akazi n'umwete ubuzima buzogucanga.
Na unapofanya kazi hiyo unaendelea ukijiandaa, unajua anytime Yesu anaweza kurudi, ili akikuja nipate nikiwa tayari.
Muri uko gukora akazi kawe ubandanye witegura, bwa muvuga ngo Yesu niyaza asange niteguye.
Sasa tunaishi maisha ya kulalamika sana.
Tubaye mu buzima bwo kwidodomba cyane, tukavuga ngo ubuzima buragoye cyane,
Tunasema maisha imekuwa ngumu. Tunasema watu wanatusaliti sana.
tukavuga ngo abantu baraduhemukiye cyane,
Tunasema watu wa siku hizi si waaminifu.
tukavuga ngo abantu ba kino gihe si abizigirwa.
Mpaka tunapunguza upendo. Unaweza sema sitafanyia mtu kizuri kwa sababu wamenifanyia mabaya mengi.
Byaduteye kugabanya urukundo kuko batugiriye nabi cyane.
Na tunasema hatuwezi tena kufanya jambo jema kwa sababu watu ni wale wale.
Tukavuga abantu tugomba gukora ibyiza kuko abantu ni babandi.
Lakini nataka nikutie moyo siku ya leo.
Ariko nagenda gutera intege kuri uno munsi.
Hayo ukiyaona ujue ni ishara za nyakati za mwisho.
Ivyo ntiwabibona uzumenye ko ari ibimenyetso by'igihe cy'iherezo.
Basi wacha tusome. Tumesoma ya kwamba katika nyakati za mwisho wengi watafanya maovu, na kwa sababu ya maovu yatakuwa mengi, basi upendo wa wengi utapungua.
Twasomye yuko mu gihe cy'iherezo ubugarariji buzogwira, kandi kubw'ubwo bugarariji urukundo rwa benshi ruzotituka,
Biblia ya Kiswahili inasema upendo, maovu yatakuwa mengi.
ruzotimba. Muri ya Kiswahili bavuga ngo ibibi bizogwira.
Na kwa sababu maovu kuwa mengi, basi watu hawatapendana tena.
Ibibi bimaze kugwira, abantu ntibazokundana.
Na unapoangalia yani wewe ukijiangalia kuna venye umebadilika, si kwa sababu yako wewe.
Ubiravye, uravye nawe ubwawe urabona ingene wahindutse bitakuvuyeko.
Kuna jinsi unajisikia hauna upendo sana tena kwa watu.
Hari ukuntu wiyumva utakigira urukundo ku bantu,
Hauna upendo sana kwa watu.
nta rukundo rwinshi ufise ku bantu,
Na sio sababu yako wewe, hauna makosa.
kandi simbo yawe nta makosa ufise.
Watu wamesha kusaliti sana.
Abantu baraguhemukiye cyane,
Watu wamekwisha kukukwaza sana.
abantu baragutsitaje cyane.
Na kwa sababu hivyo umeshakasirika na kusema watu ni wale wale, mimi sitawapenda tena.
Kubw'iyo mvo wahisemo ngo abantu ni babandi sinzobakunda kandi.
Lakini nataka nikwambie ndugu mpendwa, hiyo ni vita, wewe wapende tu.
Nagenda gutera intege, iyo ni intambara, we bakunde gusa.
Na hayo ukiyaona ujue aha, ndio yale yametabiriwa, tuko katika siku za mwisho.
Ubibonye tuvuga ngo ni bimwe byahanurwa, turi mu gihe ca nyuma.
Hebu sikia jinsi Biblia inasema hatari za siku za mwisho.
Wumva ingene birivuga ngo ibikomeye byo mu gihe cyo hanyuma.
Timotheo wa pili 3, tunarudi pale na tutasoma sasa kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Mpaka mstari wa 4 iko sawa.
Timotheo wa kabiri 3 guhera ku murongo wa mbere.
Mpaka wa 4.
Turasoma mu izina rya Yesu. Ibibi bizoba mu gihe cy'iherezo, ariko umenye yuko mu minsi y'iherezo hazoba ibihe bigoye, kuko abantu bazoba bikunda gusa, bakunda amahera, birarira, bibona, batukana, batumvira abavyeyi, intashima, abanegura ivy'Imana, badakunda n'ababo, bakanka kuzura,
Mpaka 4, mpaka 4.
barementanya, batigarura, inkazi, abakunda ivyiza. Kane, abaguranyi, ibirandamuke, abikakisha, bakunda ibibahimbara, bakabirutisha Imana. Amen.
Basi nataka hichi kipengele twende tunakisoma detail per detail.
Nagomba hano hantu tugere turasoma buhoro buhoro.
Biblia inasema kwanza, lakini ufahamu neno hili
Biravuga ngo ariko umenye yuko
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari.
mu minsi y'iherezo hazoba ibihe bigoye.
Tunaanza kipengele cha kwanza.
Dutanguye igice inuze akaburungu ka mbere.
Maana watu watakuwa wenye hapo.
Kuko abantu
Watakuwa wenye bazoba.
bazoba
Aha, tunaanza sasa. Kipengele cha kwanza, watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
bikunda gusa.
Haleluya.
Amen.
Saa hii ndugu mpendwa, hakuna cha kusema unapenda ndugu yako kwanza, kwanza ni wewe kwanza.
Ubu rero nta kintu cyo kuvuga ngo ndakunda bagenzi banjye, ni jewe nikunda.
Kila mtu saa hii anapambania maisha yake.
Umuntu wese ubagwanira ubuzima bwiwe.
Hakuna cha kusema te amoni fulani anakufa, unasema acha akufe tu kwa sababu na mimi ninakufa kwa.
Ntaja kuvuga ngo araba fulani arapfuye, napfe nyene na jewe ndapfuye.
Saa hii kila mtu anapambania hali yake.
Ubu rero umuntu wese ariko agwanira ubuzima bwiwe.
Ukiwaambia mtu akusaidia, asipokusaidia usikasirike.
Nubwira umuntu agufasha natagufasha ntushavure.
Saa hii kila mtu Anajisaidia peke yake.
Ubu rero umuntu wese ariko arifasha.
Ndio maana unafaa kuamka na kukuwa na bidii na kuomba Mungu sana akusaidie.
Ico gituma ukwiye kuvyuka ugakanguka ugasenga usaba Imana igufashe cyane.
Nyakati tunapitia, nyakati tunafikia sio za kumtegemea mwanadamu.
Ibihe tugezemwo si ibyo kwizigira umwana w'umuntu.
Saa hii kila mtu anajipambania.
Ubu umuntu wese arimo kwigwanira.
Saa hii kila mtu anajipenda.
Umuntu wese ubu ariko arikunda.
Hebu angalia kwanza uongozi wetu wa Afrika jinsi ulivyo.
Raba ubuyobozi bwacu bwo muri Afurika ukuntu bumeze.
Yaani tunawapea watu uongozi kuliko waweze kutupenda na watufanyie mambo mazuri.
Turaha abantu ubuyobozi Haba kudukunda badukorera ibyiza.
Unapata kila mtu anataka kwanza ajaze katika nyumba yake.
Ariko ugasanga umuntu wese agomba kuzuza inzu yiwe.
Ninaongea kuhusu Afrika nzima.
Ndiko ndavuga ku isi nzima.
Unapata kiongozi Kuhusu kiongozi wa juu,
Afurika nzima. Uravye guhereye ku muyobozi wo hejuru,
yeye tu akishakuwa kiongozi, analeta watoto wake, analeta ndugu zake, yaani analeta marafiki zake.
amaze kuba umuyobozi, azana abana biwe, azana inshuti abo bavukana, Abagenzi.
Saa hii hauwezi ukafanikiwa usipokuwa na mtu mwenye mnajuana kwa serikali.
Ubu ntushobora kuroranirwa udafise umuntu muzinanye hariya muruze muri guverinoma.
Hata kesi, ukiwa na kesi alafu hauna pesa, saa hii we hauna neno.
Ufise urubanza udabwira amafaranga nta jambo.
Wewe utaendelewa kusalitiwa kwa sababu hauna pesa.
Uzobandanya mu kigo ata amafaranga ufise.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Saa hii tuko katika nyakati za kila mtu kujipenda.
Ubu rero turi mu gihe cy'umuntu wese kwikunda.
Ukiona mtu hakujali, acha kupiga kelele, we pigania kwa Mungu, enda kwa Mungu ndio ulilie.
Wewe utabona nuwabona umuntu atakwitayeho gerageza gukoma induru, ja ku Mana, Imana ikugwanire.
Haya, alafu tunaenda pointi ya pili, wenye kujisifu.
Bakunda eh? Bazoba bikunda gusa, bakunda amahera.
Aha. Twende polepole. Tumeshaanza, watakuwa wenye kujipenda.
Bikunda gusa.
Aha. Alafu wenye kupenda fedha. Sorry, pointi ya pili.
Bakunda amahera.
Haleluya.
Amen.
Yaani saa hii mtu yuko tayari hata kuwa ndugu yake lakini apate pesa.
Ubu umuntu wese ariteguye kwica n'uwo bavukana kugira ngo aronke amafaranga.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Si mnaona jinsi kupenda fedha, kupenda pesa kuko katika kiwango cha juu.
Nimubone ingene urukundo rw'amafaranga ruri mu rwego rwo hejuru.
Saa hii ukipea mtu pesa ati nipelekee kwa fulani, yani unampea pesa na huku ukiomba ukisema Mungu wangu, hii pesa itafika?
Uhaye umuntu amafaranga ngo shirira nako, ubwo musenga uvuga ngo Imana, amafaranga uyu muntu arashikana kweli?
Saa hii mtu kukusaliti kwa ajili ya pesa ni kitu kidogo.
Ubu biroroshe umuntu guhemukira kubera ikintu gitoya.
Watu wanapenda cheo sana, mtu yuko tayari kukuua lakini abaki na hiyo cheo.
Umuntu abantu bakunda ivyubahiro yitega kukwica kugira ngo agumane ico cubahiro.
Hivi mmeshawahi kufikiria kuhusu vita yenye inaendelea Kongo? Hivi ni hiyo vita inatoka kwa kitu gani kweli?
Ubu muriyumvira intambara ibandanya muri Kongo iva kuki?
Na wengi wanasema ni kwa sababu ya mali zenye ziko huko.
Benshi bavuga ngo ni kubera ubutunzi buri muri Kongo.
Na kitu kinachoonyesha mali ni pesa.
Ikintu cerekana ko ubutunzi buhari n'amafaranga.
Sasa kwa sababu ya kupenda fedha sana, watu tuko tayari kuuana lakini tupate pesa.
Kubwo gukunda amafaranga cyane turiteguye kwicana kugira ngo tubane turonke amafaranga.
Sasa ulimwengu wa kupenda pesa uko katika kiwango cha juu sana.
Isi yo gukunda amafaranga iri mu rwego rwo hejuru.
Hiyo ukiona watu wanapenda pesa sana, wewe jua ya kwamba ni ishara ya siku ya mwisho.
Ubonye abantu rero batanguye gukunda amafaranga cyane, ico ni ikigereranyo c'igihe c'iherezo.
Tabia ya tatu ni wenye kujisifu.
Birarira.
Yaani watu wanajisifu kweli kweli.
Abantu barirarira.
Kila mtu anataka yeye ndo akuwe mbele.
Umuntu agomba ko ariwe aba imbere, aboneka imbere.
Kila mtu anataka yeye ndio aseme, hey, fulani ni hatari sana.
Buri muntu agomba ko abantu bavuga ngo naka arahambaye.
Hatuko tayari kusaidiana ili mimi nikiwa mbele na wewe nikusongeshe uwe mbele.
Ntitwiteguye gufasha kugira ngo jende imbere nawe uboneke imbere.
Kila mtu anataka yeye ndo aweze kuonekana.
Umuntu wese agomba ko ariwe aboneka.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ukiona basi, ukiona watu wako na kimbelembele wanataka kuonekana, wanataka vyeo, basi ujue hao ni wale ambao Biblia iliyotabiri.
Niyo ubona abantu bishira imbere bagomba gusa ivyubahiro, umenye ko ari abo Bibiliya yahanuye.
Alafu watu wengine ni wenye kiburi.
Abibona, kwibona.
Yaani watu wanajisifu kweli kweli.
Abantu bibona bishira hejuru.
Alafu wengine ni wenye kutukana.
Abantu buzuye ibitutsi batukana.
Yaani watu wanamwaga matusi siku hii, unaweza ukakaa vibaya, unapigwa tusi moja mpaka unashangaa.
Urashobora gusa kwicara ukumva baratutswe gusa igitutsi ugatanga.
Wengine wasiotii wazazi wao.
Abantu batumvira abavyeyi.
Saa hii tukizaa watoto tunafaa kuwaombea sana, kwa sababu tuko katika siku za hatari.
Tuvyaye abana tubasengere cyane ko turi mu gihe ca danger.
Watoto wa siku hizi wana vichwa ngumu, hata wazazi wao wawaambie ni vigumu kusikia.
Abana ba kino gihe bafise imitwe igumye cyane, naho babwira.
N'abavyeyi ntibumvira.
Nimesikia kwamba kuna watoto wameua wazazi wao kwa sababu ya urithi.
Numvise ko hari abana bishe abavyeyi kubera ibisigi.
So kwa hiyo wazazi tunafaa kukaa chonjo, hao watoto tunazaa wanaweza kutumaliza, tuko nyakati za mwisho.
Rero abavyeyi dukwiye kuba maso ko bano bana bashobora kuturangiza, turi mu bihe by'iherezo.
Kwa sababu hata watoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi wanapenda pesa sana,
Kuko n'abasore ba kino gihe bakunda amafaranga.
na wanaenda kwa waganga kutafuta pesa ama kwa Freemason kutafuta pesa.
Basigaye bagenda mu bapfumu no muri furimaso kurondera amafaranga.
Na unapofika huko, kitu cha kwanza wanakuombaga mzazi wako.
Ushitse muri furimaso, ikintu ca mbere bagusaba ni umuvyeyi wawe.
Sasa wazazi wa siku hizi tukae chonjo, watoto tunaozaa hatujui wataenda siku gani.
Rero tube maso abavyeyi muvyara abana, bo ntituzi igihe bazogenda kudutanga.
Kwa sababu akisema toa baba yako ama mama yako, mimi mzazi ndio hapo niko kwa hatari.
Kuko nibamubwira ati tanga so canke nyoko, jewe umuvyeyi nzoba ndi mu kibazo.
Lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeokoka, hata watutoe kafara hatutolewangwi.
Dushime Imana ko twakijijwe n'ubwo bazadutanga ikimazi ntabwo tuzopfa.
Haiwezekani.
Ntibishoboka.
Na pia watoto wetu tutawaombea, hawatakuwa na hiyo roho ya kwenda huko.
Abana bacu tuzokoma tubasengera ntibazogira iyo mitima yo kuja.
Alafu tumefika nyakati ya watu hawana shukurani.
Tugeze mu gihe cy'abantu b'indashima.
Watu unawatendea mema lakini hawakushukuru,
Abantu bakora ibyiza ariko ntibagushimire,
hata hawakukumbuki.
Kandi ntibanakwibuka.
Mnakumbukana pale tu anapokutafuta umsaidie.
Akwibuka igihe akurondera umufashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Sasa wewe ukitendea wema, ukiona watu hawakutafuti kukushukuru,
We nibagira neza ukabona abantu ntibakwibutse mu gushimira, ntuzucike.
usikufe moyo, Endelea kutenda mema, Mungu atakusaidia.
Bandanye ukora ibyiza, Imana izogufasha.
Watu wa siku hizi ambao tuko nyakati za mwisho, hatuna shukurani.
Abantu ba kino gihe, abantu turi mu gihe cy'iherezo, Turi indashima.
Ukishatutendea mema, utashukuriwa na Mungu.
Umaze kutugirira neza, Uzoshimirwa n'Imana.
Hiyo ukiyaona ujue ni nyakati za mwisho.
Ibyo nubibona, Uzoca umenya ko ari igihe cy'iherezo.
Watu wasio safi,
Abantu batejejwe, abanegura ivy'Imana.
Ni Aha, watu wasio safi.
Abasiyo safi, abanegura ivy'Imana. Abanegura ivy'Imana.
Saa hii wanakwambia kuokoka na kutaokoka ni sawa tu.
Bakubwira ati gukizwa no kudakizwa birasanzwe.
Wanakwambia kwani kanisani wenye wako kanisani wanafaidika nini?
Abantu bari mu rusengero bunguka iki?
Halafu wenye wako kanisani nao hawajui kujitakasa.
Abari mu rusengero ntibazi kwiyeza.
Sasa sisi wote tunapatana kwa baa, wenye wameokoka na wenye hawajaokoka.
Uca duhurira mu kabare, abakijijwe n'abadakijijwe.
Wale hawajaokoka wanazini na si wenye tumeokoka tunazini.
Abadakijijwe bagasambana, natwe dukijijwe tugasambana.
Sasa wanasema sasa hata hizo makanisa zenye mumeokoka hata tuoni tofauti iko wapi?
None mwebwe mukijijwe ntitubona itandukaniro.
Sasa nyakati za mwisho watu wanakula dhambi kama njugu.
Aha mu gihe cy'iherezo abantu bazorya ibyaha nk'ivyema.
Sio kusema umeokoka ama hujaokoka, watu ni kukula dhambi kabisa kabisa.
Rero nta tandukaniro ry'umuntu yakijijwe n'udakijijwe, bose baguma barya ibyaha.
Ile hofu ya kumwogopa Mungu watu imeshaondoka.
Igitinyiro cyo gutinya Imana mu bantu cyarabavuyemo.
Hiyo ni ishara ya nyakati za mwisho.
Ico rero ni ikigereranyo cy'igihe cy'iherezo.
Basi tujikumbushe tu na tubadilike, kwa sababu Mungu anatuona.
Twiyibutse kandi duhinduke kuko Imana iratubona.
Alafu mstari wa 3 Biblia inasema wasiopenda wakwao.
Badakunda n'ababo.
Yaani siku hizi hakuna cha familia.
Muri kino gihe nta n'ic'umuryango.
Yaani mtu anaweza kwenda hospitali na familia isikuje kukuona.
Urashobora kuja mu bitaro n'umuryango ntuze kugusura.
Familia ya kileo hatupendani.
Imiryango ya kino gihe ntidukundana.
Hata ukiangalia familia zenye ziko kanisani, zenye venye tuko kanisani hivi kama familia,
Uravye no mu rusengero ukuntu tumeze nk'imiryango,
hata sisi wenyewe watu wa kanisa hatupendani.
Natwe abanyashengero ntidukundana.
Hivyo ndivyo ilivyo nyakati za mwisho.
Uko niko bimeze mu gihe cy'iherezo.
Biblia inasema kanisa la kwanza, kila mtu aliuza vitu vyake na akaleta kwa nyumba ya Mungu.
Biravuga mu ishengero rya mbere, Si umuntu wese yagurishije ibyiwe azana mu ngoro y'Imana.
Na wanasema kwa sababu wote walikuwa na upendo umoja,
Biravuga ngo kuko bose barafise urukundo rumwe,
hakuna masikini aliyekuwa katikati yao.
Nta mukene yari muri bo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Lakini saa hii kila mtu anajali maisha yake.
Ariko kino gihe umuntu agomba kuza yironderera ivyo yironderera.
Wewe ukipata shida, wewe ng'ang'ana na Mungu ndo akusaidie.
Wewe uronse ikibazo, Wewe hangana n'Imana, Imana igufashe.
Alafu Biblia inasema wasiotaka kufanya suluhu.
Biravuga ngo banka kuzura.
Haleluya.
Amen.
Yaani watu wa siku hizi mtu ukimkosea
Abantu ba kino gihe umuntu umukoshereje
anakasirika na anasema sitaki kumuona kabisa.
Yani akashabura ati sinkeneye no kumubona mu maso.
Lakini tunasahau Biblia inasema ukikwazana na rafiki yako,
Ariko tukeka ko bivuze ngo mutsitanye na mugenzi wawe.
Naomba watoto waende wakachezee huko.
Lia mwenda mcheze huko.
Haleluya.
Amen.
Watu wa siku hizi ukimkosea tu chuki imeanza.
Abantu ba kino gihe umukoshereje gusa urwango ruba rutanguye.
Na wakati watu wamefanya hivyo,
Igihe rero abantu bakoze ivyo,
wanasahau ya kwamba Biblia inasema ukikosana na mwenzako jua lisizame kabla haujamalizana naye.
Bibagira yuko bivuga ngo ushwanye na mugenzi wawe izuba ntirirenge mukirakiraniye.
Saa hii watu tunapiga hata mwaka tu kuna chuki.
Abantu turamarana umwaka inzigo.
Mungu atusaidie sana.
Dufise urwango, Imana idufashe cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema
Biravuga ngo
wasingiziaji wasiojizuia,
barementanya,
wasiojizuia.
Batigarura.
Hii ninachowafundisha ni karakta ya watu wa siku za mwisho.
Ibi ndiko ndabigisha ni ingeso z'abantu bihereza ibyo mu gihe cy'iherezo.
Haleluya.
Haleluya.
Watu wasingiziaji, Yaani mtu haujafanya kitu, yaani mtu anakuwekelea kitu, yaani mtu anakusema achana na hao, hivi vitu viko hivi, huyo ako hivi, hatakusaidia.
Abantu barementanya. Utarakora n'ikintu, umuntu agaca kurementaniriza, umuntu akakuvuga, rekana nabo, ibintu bimeze gutya, uyu ameze gutya, ntagufasha.
Yaani mtu anakupaka matope kweli kweli.
Umuntu akagusiga ivyondo.
Sijasema ya kwamba ni mimi peke yangu, hata na wewe utasemwa hivyo hivyo.
Sinavuze ko ari jewe jenyine, Nawe uzovugwa gutyo nyene.
Hakuna msafi kwa hii dunia mbele ya macho ya watu.
Nta muntu yera imbere y'amaso y'abantu.
Yaani wasipokusema kwa hili watakusema kwa lile.
Batakuvuze kuri kino bazokuvugira kino.
Na Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Biblia inasema wasiojizuia.
Batigarura.
Yaani kujizuia ni self control.
Kutigarura cyangwa se ni ukwikontorora.
Yaani sasa hakuna kujicontrol. Yaani watu wameamua ubaya ni ubaya tu.
Abantu ntibacigarura, bahisemo ibibi gusa n'ibibi.
Alafu wakali.
Kandi inkazi, abantu bakaze.
Yaani Mkristo ameokoka lakini ni mkali mpaka unashindwa huyu naye ameokoka ama hajaokoka.
Umuntu yakijijwe agakara ukavuga uyu muntu kweye arakijijwe cyane.
Yaani anakuwa mkali mpaka unaona hii mishipa ya kichwa imesimama.
Umuntu agakara ugaho n'imitsi iranda.
Alafu anasema akufe kabisa huyo mtu akufe.
Ati uwo muntu nashaka apfe nawe.
Hiyo sio lugha ya watoto waliookoka.
Ubwo iyo si imvugo y'abana
Lakini tuko katika nyakati za mwisho, lazima watu tutasema hivyo.
Ariko kuba turi mu bihe by'iherezo bizogenda gutyo.
Alafu Biblia inasema wasiopenda mema.
Biravuga Abantu badakunda ibyiza.
Yaani kutenda mema wakati huu kumekuwa ngumu sana.
Gukora ibyiza byabaye ibikomeye.
Alafu Biblia inasema wasaliti, wakaidi,
Abaguranyi, ibirandamuke,
wenye kujivuna,
abikakisha,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Bakunda ibibahimbara bakabirutisha Imana.
Yaani nyakati tulizofika,
Rero mu iki gihe tugezemwo,
tumefika kwa nyakati watu wanapenda dunia kuliko kitu kingine.
Tugeze mu gihe abantu basigaye bakunda isi kuruta ibintu byose.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Tupige moyo konde turudi.
Twikubita agashi tugaruke.
Tusikwame sana kwa mambo ya dunia, lakini tumkumbuke Mungu naye anatuona.
Ntitugende akayombekere mu bintu by'isi, ariko tugaruke Imana iratubona.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Tunamaliza na kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza.
Turangirije mu gitabo cya Zaburi
125.
125.
Tusikie, tunamaliza, tusikie inasemaje.
Twumve uko ivuga.
Aha.
125.
Ndiyo.
Verse
1.
Turasoma mu izina rya Yesu. Abizigiye Uhoraho bameze nk'umusozi Siyoni udashobora kunyeganyizwa, ariko wama ushimangiye gushitsa ibihe bidashira.
Amen. Biblia inasema wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hawatatikisika, wakaa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Naomba tukunje vitabu vyetu, Biblia zetu.
Tuzinge Bibiliya zacu.
Naomba mniangalie sasa huko mbele.
Ndasabye mu ndabe n'abantu basinziriye mu
Tuko katika nyakati za hatari.
Turi mu gihe rero cya nyuma.
Nimeshawaambia hatua ama tabia za watu wa mwisho.
Namaze kubabwira ingeso z'abantu b'iherezo.
Ujue ya kwamba hakuna upendo siku hizi, kila mtu anajali maisha yake.
Umenye ko atari urukundo rugihari, umuntu wese akunda ubuzima bwiwe.
Nisipokusaidia tusilaumiane ati pastor hajanisaidia.
Nagufashije ntuzojye imihari ngo pasa ntiyamfashije.
Hiyo ndio tabia yetu sisi ya watu wa mwisho.
Iyo rero iyo ni ingeso y'abantu b'igihe cy'iherezo.
Lakini kile ninachotaka kukwambia, Biblia imeshakutia moyo.
Ikintu ngomba kukubwira, Bibiliya yamaze kugutera intege.
Mtegemee Mungu peke yake.
Wizigira Imana yonyene.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi,
Muri Zaburi 145 avuga ngo
wamtumainio Mungu ni kama mlima Sayuni,
abizigiye Uhoraho bameze nk'umusozi Siyoni, ngo uhore uhangamye iteka, ngo ntuzonyeganyizwa.
watakaa milele, hawatatingisika. Mimi ukitaka unifanyie mabaya, sikutegemei,
Shusha kungiriye nabi, ntabwo ndakwizigiye.
Nategemea Mungu ndiye atakayenisaidia.
Nizigiye Imana, niyo izomfasha.
Sasa mimi ukitenda mabaya, mimi sitakulaumu,
Jewe n'unkoreye ibi, ntabwo nzo kurya imihari.
Na chochote nitakachofanya nitafanya nikimtegemea Mungu.
Icyo cyose nzokora nzogikora nizigiye.
Na wewe leo ninakuombea ufunguke macho ya rohoni, uanze kumtegemea Mungu.
Nawe umunsi ndagusaba wuguruke amaso y'imbere, Utangure kwizigira Imana.
Usitegemee vitu vya ulimwengu, usitegemee wanadamu wa ulimwengu.
Ntiwizigire ibintu byo mu isi, Ntiwizigire abana b'abantu mu isi.
Tuko katika nyakati za hatari.
Turi mu gihe kigoye.
Usipokuwa makini, Yesu atakukuta ukiwa umejaa lawama.
Nutaba amaso, Yesu azogusanga wuzuye imyikomo.
Unasema tu, oh, watu wa siku hizi, watu wa siku hizi.
Guma widodoma ngo abantu ba kino gihe, abantu ba kino gihe.
Tushtuke wapendwa, tuachane na mambo ya kulaumiana, tumtumainie Mungu peke yake.
Dukanguke bantu, turekane n'ibintu byo kujyana ibihari, Twizigire Imana yonyine.
Biblia inasema hakuna atakayemtumainia Mungu atakayeaibika.
Iravuga ngo nta wizigiye Uhoraho azomara amaso
Na ndio maana katika maisha yako unapitia usaliti mwingi, lakini kwa sababu umemtumainia Mungu bado umesimama, bado unaendelea.
Icyo gutuma mu buzima bwawe uri kuca mu buhemu bwinshi, kuko wizigiye Uhoraho uracyahagaze, Uracyabandanya.
Endelea kumtumainia Mungu.
Bandanya wizigira Imana.
Tuko katika nyakati za hatari, Watu hawatakupenda, watu hawatakujali, watu watakusaliti, watu watakutendea maovu, lakini kitakachokusaidia ni Mungu pekee.
Turi mu gihe kigoye. Abantu ntibazogukunda, abantu ntibazokwitaho, abantu bazoguhemukira, abantu bazogukorera ibibi. Ariko Imana yonyine.
Mshike huyu Mungu, mpende, mtumikie.
Fata iyo Mana, mukunde, mukorere.
Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa kinyume yako, hakuna atakaye kushinda, hakuna atakaye kuangusha chini.
Imana iri mu ruhande rwawe, ntawe ntawe uzogutsinda, Ntawe uzoguhenura hasi.
Endelea kusimama na Mungu, na Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki sana.
Bandanya uhagarare Imana. Imana ibahezagire cyane. Imana ibahezagire cyane.